Wadau mbalimbali katika kaunti ya Kakamega wametakiwa kushirikiana kupunguza idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani na wale wanaotupwa na jamii. Akizungumza katika makao ya kuwaokoa watoto wa kike wanaotoroka makwao baada ya matatizo ya kijamii, mwanzilishi wa makao hayo mhubiri Dancun Omondi amewataka wazazi kuwajibika kuhakikisha kuwa wana wao wanakuwa salama, akiitaka serikali ya kaunti kuungana na ile ya kitaifa kuhakikisha watoto wanaondolewa mitaani.
Jukumu la kulinda watoto ni lazima. Wazazi tunawaomba tafadhali. Kuna watoto wengi sana mitaani ambapo sio kupenda kwao. Ningeomba tuweze kujukumika, tuweze kuwalinda na tuweze pia kuwapa mahitaji yao wakati unaofaa. Manake tunapowatupa, tunapowatenga, tunapowadhulumu, tunapo najisi hao watoto ni kana kwamba tunataka kuzima taa na nyota zao.
Mimi nilikuwa naishi Webuye, nilikuwa naishi na shosho yangu baada ya babangu kufariki na mamangu kuenda. Pastor Dan ndiye alikuja, director wetu alikuja akanisaidia, akanitoa huko, akanileta hapa. Sasa hapa naishi na watu vizuri.
Nilikuja hapa kusaidiwa, sikuwa nasoma, ndo akanileta hapa hivi nikuje nisaidiwe. Nilikuwa naishi na nyanyangu na nilikuwa nimeacha shule kwamba watanisaidia, lakini vile nilikuja hapa walinisaidia hadi nikaenda shule.
Tangu nikuja hapa niko sawa, najisikia uhuru katika moyo wangu, na ningependa kushukuru Pastor Duncan kwa vile ameweza kunisaidia ili niweze kuenda shule.